Kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga akiwahutubia wananchi katika uwanja wa Jeevanjee jijini Nairobi,
Wamama hai, wamama hai, asanteni sana.
aliweza kusisitiza kuwa ni sharti serikali ya Kenya Kwanza ihakikishe kuwa bei ya bidhaa imeweza kurudi chini.
Kuna Kenya, Mkenya ana haki ya kupata huduma kwa serikali. Manake kila Mkenya mkubwa ambaye anafanya kazi anatoa ushuru, na ushuru yako ndio ni hisa yako katika taifa la Kenya. Lakini hata wale watoto ambaye bado wananyonyeshwa kwa matiti ya mama yao, wale ambao wako kwa shule, kwa nursery, kwa primary, kwa sekondari, kwa chuo kikuu ni Wakenya. Walemavu ni Wakenya, wale wazee ambayo wamestaafu ni Wakenya. Kwa hivyo serikali ya Azimio itaangalia maslahi ya Wakenya wote.
Haswa aliweza kuzungumzia hatua ya serikali ya William Ruto kuweza kuondoa ruzuku, haswa ile ruzuku ya mahindi na ruzuku ya stima, akisema hatua hii ilipelekea baadhi ya Wakenya kuweza kuumia. Kwa sasa bei ya unga inaenda kwa takriban shilingi 195 kwa paketi ya unga wa mahindi. Lakini swala ambalo tunajiuliza ni je, serikali ya Rais William Ruto itaweza kumsikia na kutimiza yaliyosemwa na Raila Amolo Odinga?
Jeevanjee Gardens Prayer Points, February 22, 2023. We came here as seekers of truth and defenders of justice. We are seekers and defenders of electoral justice, social and economic justice. We pray that this may be firmly planted in the soils of our country. I want to thank the men and women of God who have spoken here strongly and reminded the country of the warning of Prophet Amos. And I quote, "You trample the poor, stealing their grain through taxes and unfair treatment. Therefore, though you build beautiful stone houses, you will never live in them. Though you plant lush vineyards, you will never drink wine from them." Hiyo ni Amos 5:11. 3, in line with our quest for electoral justice and social justice, we have three significant pronouncements to make. First, the cost of living. We have been talking about the rising cost of basic commodities like unga, electricity, diesel, petrol, paraffin, sugar, milk, among others, for far too long. We have complained about rising taxes, and we have lately talked about children dropping out of school for lack of fees. Withdrawal of subsidies to food and education in the middle of drought and famine was a reckless and heartless. Consequently, the subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Secondly, electoral deceit must end. Servers must be opened and audited under servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. 5, the ongoing process. Hello? 5, the ongoing process of reconstituting IEBC must stop immediately. A bipartisan task force must be put in place to restructure the IEBC In a manner that ends its monolithic operations. Six, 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 six. If these demands are not heeded within 14 days, we shall lead Kenyans to massive action and to mass action across the country to take their power back and restore sanity. Hello? Hello? As many as that opinion say aye. As many as contrary opinion say nay. The ayes have it.
Yote 9, 10 ni makataa aliyotoa Raila Amolo Odinga yataweza kutimizwa naye William Samoei Ruto? Letu ni jicho, hatuna budi bali kusubiri tuone yatakayofanyika baada ya siku 14 ambazo Raila Amolo Odinga amesema kutakuwa na maandamano kote nchini. Akiongea katika uwanja wa Jeevanjee, alikuwa ameandamana na viongozi wengine wa muungano wa One Kenya kama Martha Karua, Kalonzo Musyoka. Ni hayo tu kwa sasa. Jina langu ni Mokoma Gabriel.
Inawezekana na Baba Tinga. Aquino Chogo Nyabondo